Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Simon Happy God Msuva, chuma chakavu kilichong'arishwa kwa jasho la masikini. Msuva alianza maisha yake kama dansa kwenye matamasha mbalimbali yakiwemo yale ya dansi mia mia, ambapo alikuwa dansa katika vikundi mbalimbali, na baada ya hapo alikuja kujiunga na kundi la Makomando Dancers ambalo ndo kundi lililokuja kumtambulisha Msuva kama mtu mwenye kipaji cha kucheza sana muziki. Makomando hii ilikuwa na dancers watatu, yani Freddy, Mki pamoja na Simon Msuva, na kiukweli waliweza kuzikonga nyoyo za watazamaji, na hapo ndipo Ruge Mutahaba akaamua kuwachukua na kuwaweka pale THT, Tanzania House of Talents. Baada ya kufika THT mnamo mwaka 2009, Simon Msuva alianza kucheza mpira na ndipo akawa akiitwa kwenye bonanza mbalimbali, ambapo baadaye alikuja kuibukia timu ya Waokamikate yani Azam FC, ambao walivutiwa sana na kipaji cha uchezaji mpira wa Simon Msuva. Hapa naizungumzia Azam ile changa kabisa, ndo kwanza alikuwa mpya katika masikio ya walio wengi Tanzania. Hivyo haikuwa jambo la kushangaza kuona wanamsajili dancers kutoka Makomando Dancer Crew na kumfanya awe mchezaji hatari kweli kweli. Simon Msuva akiwa Azam FC alicheza mechi 35 na alifunga goli zisizopungua 11 tu. Hii ilikuwa mwaka 2010 hadi mwaka 2011. Kutokana na uchanga wa Azam FC waliokuwa nao kipindi hicho, walimpoteza Simon Msuva ambaye alisajiliwa na Moro United ya Morogoro, ambapo walikuwa timu kubwa kipindi kile, na akiwa Moro aliacha kabisa kudensi kwa sababu alikaa mbali na marafiki zake yani Fredi na Muki ambao walibaki da pale pale THT. Akiwa Moro United, Simon Msuva alicheza mechi 37 na kufunga magoli 15 tu mwaka 2011 hadi mwaka 2012. Kutokana na performance ya dancers kwenye mpira, timu ya Yanga walishawishika kumsajili na ndipo wakafanikiwa kumrejesha da mnamo mwaka 2012. Akiwa Yanga aliweza kucheza mechi 94 tu na kufunga goli 43. Hii ni mwaka 2012 hadi mwaka 2017. Mnamo mwaka 2017 Simon Msuva alipata nafasi ya kusajiliwa na Difa El Jadida, ambapo alikuwa na performance kubwa sana. Hii inasemwa kwa namba tu kwamba Simon Msuva amecheza mechi 90 na ametikisa wavu mara 43. Hapa Morocco amecheza 2017. Ni kama utani vile, lakini uhalisia bado utabaki kuwa pale pale. Simon Msuva akiwa Uturuki kwenye kambi ya timu ya taifa alikamilisha usajili wake wa kujiunga na mabingwa wa kihistoria wa Afrika na Morocco, Wydad Casablanca, ambapo alisajiliwa kwa mkataba wa miaka 4 tu. Kufika hapo kwa Msuva kumetokana na juhudi kubwa sana na uthubutu mkubwa alionao Simon Msuva, kwa sababu ni ngumu kukuta dansa na badili anga na kuwa mchezaji mkubwa sasa tegemeo la nchi na vilabu vikubwa Afrika kwa sasa. Kwa hapa alipofikia Simon Msuva, muda wowote kama ataendelea kubakia huko kunako kilabu ya Wydad Casablanca, basi tunaweza kuona anafanya makubwa zaidi na kucheza soka la kulipwa barani Ulaya, kwa sababu pale alipofikia ni njia ya Waafrika wengi kupitia kwenda Ulaya, hasa pale nchini Ufaransa. From to zero to hero, learn from Msuva, Tanzania Magician Wings. Makala hii imeandikwa na Albert Muringo na kusimuliwa nami Alumanus Mwasenga, ambaye pia unaweza kunifollow pale Instagram natumia @Alumanus. Asante.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.